Kwenye maandalizi ya kukuletea hizi taarifa, lakini nashangaa imekuwa ghafla sana, mtukufu wangu.
Sawa, nini kifanyike?
Inatakiwa uandae watu wengi zaidi ili kuwatoa kafara.
Unajua vizuri katika himaya yangu sina watu wa kutosha. Kafara iliyopita nilitoa watu wengi sana na ukaniahidi kwamba mwezi mwekundu hautaonekana tena. Kwa nini imekuwa haraka hivyo?
Hakuna njia nyingine zaidi ya hiyo, mtukufu wangu mfalme.
Godo iko wapi?
Ameenda kumwambia mpiga mbiu apige mbiu, mtukufu mfalme.
Chichi mpenzi wangu, si unajua ninavyokupenda Chichi. Chichi, unajua kuwa nakupenda Chichi.
Kumbuka umeniahidi vitu vingi, tumepanga nawe vitu vingi, eh? Na ukasema kwamba utanipenda daima, eh? Utakuwa na mimi kwenye shida na raha. Sasa hivi unaniambia kwamba mimi niondoke, najisikiaje? Au mimi nitakuwa mgeni wa nani? Nakupenda wewe, jaribu kunielewa na mimi kwamba mimi siwezi kuondoka bila wewe.
Chichi, nakuomba mpenzi. Chichi, ondoka kwenye hii himaya.
Yaani sitaki, siwezi, sina uvumilivu. Moyo wangu sio wa chuma, moyo wangu wa nyama. Elewa, moyo wangu wa nyama. Kukuacha peke yako siwezi.
Walinzi, kamkamateni Chichi.
Askari! Askari!
Nini shida?
Askari wameshaanza kukamata watu. Askari! Askari! Wameshamkamata Chichi.
Nini?
Odianta! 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 Sasa natoa amri, na hii ni amri kutoka kwa mfalme. Wewe Tanchi na wewe Otaya, ninyi mtaenda upande mashariki, mtaenda kuungana na askari waliopo kule. Hakikisheni hakuna mwanaimaya atakayetoroka kwenye himaya hii. Wewe Chiga na Bonko, ninyi mtaelekea upande wa kusini. Muhakikishe mnaenda kufanya kama nilivyowaelekeza wenzenu. Wewe Ido na Mbesi mtaelekea upande wa kaskazini. Sogo na Wekapaya na Iku mtongozana na mimi upande wa magharibi. Tumeelewana? Ndio.
Mna shida gani?
Hivi mjumbe, na wewe umeungana na mfalme kuiangamiza hii himaya? Haukumbuki matatizo yaliyoikuta hii himaya? Watu wanakufa na kupotea.
Isitoshe, wewe ndio unayeweza kuzungumza na mizimu ya himaya hii. Hebu tunaomba ufanye jambo.
Naomba mnisikilize kwa makini. Mimi siwezi kupangua kila ambacho kimepangwa na mizimu ya himaya hii ambayo ipo toka enzi na enzi, ufalume na ufalume. Hivyo basi, kama mna kingine cha kuzungumza, naomba mfunguke. Tofauti na hapo, mnaweza mkaenda.